Karibu Advent TV Online. Leo nimekuandalia mambo makubwa matano yanayohusu hifadhi ya taifa ya Serengeti. Mambo haya makubwa matano ni mambo ya pekee zaidi kuhusiana na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Jambo la kwanza, hifadhi ya taifa ya Serengeti ni hifadhi kongwe kuliko hifadhi zote hapa nchini Tanzania. Hifadhi hii ya Serengeti ilianzishwa mwaka 1951 na ilijulikana kama Primary National Park. Mnamo mwaka 1961, yani miaka 10 baadaye, baada ya Tanganyika kupata uhuru chini ya uongozi na usimamizi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndipo akawekeza nguvu nyingi juu ya hifadhi hii ya taifa ya Serengeti mwaka 1961. Jambo la pili, hifadhi ya taifa ya Ngorongoro ni zao la hifadhi ya Serengeti. Hifadhi hii ya Serengeti ni hifadhi ambayo ilikuwa na eneo kubwa sana, na eneo hili la Ngorongoro ni eneo ambalo lilitengwa kutoka katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na jamii hii ya Wamasai ambayo inapatikana ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, hapo mwanzo ilikuwa ikipatikana ndani ya hifadhi ya Serengeti. Mnamo mwaka 1959 ndipo ilipohamishwa na kuanzishwa rasmi kwa Ngorongoro National Park. Jambo la tatu ni migration kubwa ya wanyama. Hifadhi hii ya Serengeti ina maelfu ya wanyama ambao wanahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Zaidi ya nyumbu milioni 1 kila mwaka wanahama wakitoka hifadhi hii ya taifa ya Serengeti kupitia Mto Mara kuelekea Maasai National Park kule nchini Kenya. Wanyama hawa huhama wakitafuta chakula na baadaye wanarejea tena nchini Tanzania katika hifadhi hii ya Serengeti. Hutumia mwezi mmoja wakiwa kule Maasai Mara na baadaye hurejea hapa nchini Tanzania. Miezi 11 katika mwaka hutumia wakiwa hapa Tanzania na mwezi mmoja hutumia wakiwa kule Maasai Mara kwa ajili ya kutafuta chakula. Hawa ni zaidi ya nyumbu milioni 1 huwa wanahama kila mwaka. Jambo la nne, hifadhi hii ya taifa ya Serengeti ina wanyama wengi zaidi tofauti na hifadhi zote ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania. Yaani unapokwenda katika hifadhi hii ya taifa ya Serengeti unajihakikishia kuona wanyama wengi zaidi kuliko pale unapokwenda katika hifadhi nyingine ambayo inapatikana hapa nchini Tanzania. Katika hili, hifadhi hii ya taifa ya Serengeti ndio hifadhi yenye fisi wengi kuliko hifadhi zote hapa nchini Tanzania. Lakini pia hifadhi hii ya taifa ya Serengeti ni hifadhi yenye simba wengi kuliko hifadhi yoyote hapa nchini Tanzania. Kuna aina nyingi za ndege ambao wanapatikana ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Serengeti kutokana na uwepo wa vyanzo vya maji kama Mto Mara. Ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Serengeti pia kuna idadi kubwa ya mbuni kuliko hifadhi yoyote Afrika. Jambo namba 5, hifadhi ya Serengeti ni hifadhi bora kuliko hifadhi yoyote hapa nchini Tanzania, East Africa, lakini pia na Africa kwa ujumla. Mwaka 1981 hifadhi hii ya taifa ya Serengeti iliingizwa katika orodha ya hifadhi ambazo zinahesabika kama ni urithi wa dunia na shirika hili la kimataifa la UNESCO, shirika ambalo linasimamia elimu, sayansi pamoja na tamaduni. Katika ubora wa hifadhi hii, watalii wengi wamekuwa wakitembelea hifadhi hii, maana ni hifadhi ambayo unaweza ukafika na ukawaona wale wanyama wakubwa watano ambao wamekuwa ni kivutio kikubwa sana. Wanyama hao ni kama simba, tembo, twiga, chui, nyumbu. Wanyama hao wamekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watalii ambao wanafika hapa nchini Tanzania. Wanavutiwa sana na kuwaona wanyama hao. Kwa hiyo unapofika hifadhi ya taifa ya Serengeti unakuwa na urahisi zaidi wa kuwaona wanyama hawa wakubwa watano. Hivyo basi nipende kukushukuru wewe ambaye umetufuatilia mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Nipende kukukaribisha upate kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare. Usisahau kugonga alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification punde tu tunapoweka video zetu. Karibu sana Advent TV Online, nikutakie wakati mwema. Asante.